Kaimu naibu makamu mkuu utafiti Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Profesa Nelson Boniface kwa niaba ya makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Profesa William Anangisye amesema kuwa leo hii wamepokea wito wa balozi wa Japani nchini Tanzania Yasushi Misawa ambaye alialika kampuni ya Sumino Seisakusho inayojishughulisha pia na utengenezaji wa majenereta madogo ya umeme wa maji, ambapo Profesa Nelson amesema teknolojia hiyo itakuwa na tija hasa vijijini ambako kuna changamoto ya umeme. Hivyo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia kitivo cha uhandisi watashirikiana kuona namna watakavyoweza kutengeneza majenereta hayo ya umeme wa maji.
Hii teknolojia ni nzuri kwa matumizi ya vijijini, sehemu ambapo kuna uhaba wa umeme, lakini kuna maji mengi yanayotiririka kwenye mito na mvua nyingi. Kwa mfano sehemu kama za Morogoro wana mto kama mto Mgeta ambao unatiririsha maji mengi kutoka milima ya Uluguru. Sehemu kama zile kuna kilimo na kunaweza kuwepo na uhaba wa nishati ya umeme. Kwa jenereta kama hizi zinaweza zikatumika katika mazingira kama hayo. Katika mazungumzo yetu na kampuni hii tumewauliza kama teknolojia hii inaweza ikazalishwa hapa Tanzania. Wametuambia kwamba inawezekana na vifaa vinavyotumika sio teknolojia kubwa sana. Karakana zetu kwa mfano za Chuo Kikuu cha Dar es Salaam hapa kitivo cha uhandisi kuna uwezekano kabisa wa kuzalisha mashine hizi, na kwa sasa hivi tunafikiria jinsi ya kufanya nao kazi ili waweze kuzalisha hizo generator za umeme ziweze kuwafaa watu vijijini ili waweze kupata umeme wa kuwasaidia vijana kusoma.
Kwa upande mwingine, Profesa Nelson amesema kuwa lengo la kampuni ya Sumino katika utengenezaji wa majenereta ya umeme wa maji ni kuwasaidia vijana waliopo katika mazingira magumu.
Kimojawapo ambacho amekiongelea Mr. Sumino ambaye ni mtafiti na mbunifu wa mashine hizi. Anasema kilichomsukuma, msukumo mkubwa aliopata ulikuwa ni kuwasaidia vijana au watoto ambao wako mazingira magumu ambapo hakuna umeme, ili waweze kupata umeme na kusoma. Angalau kusoma tu, taa iwashe umeme nyumbani, kijana aweze kusoma na kupata elimu. Kwa hiyo hii kitu inawezekana hapa kwetu Tanzania kuwasaidia vijana ambao wako sehemu hizo ambazo zina wingi wa maji lakini uhaba wa umeme. Na tukiangalia umeme wa maji ni wakati wa mvua, na wakati wa mvua kunakuwa hakuna jua kubwa. Kwa hiyo unaweza kuzalisha umeme wa maji kipindi cha mvua ambapo hakuna jua, labda wakati wa jua ukazalisha umeme wa jua. Kwa hiyo ni teknolojia nzuri ambayo tunatakiwa tukumbatie hapa nchini kwetu.
Naye balozi wa Japani nchini Tanzania Yasushi Misawa amezungumzia juu ya teknolojia hiyo ya jenereta za umeme wa maji zilivyokuwa na tija katika maeneo ya vijijini.
Company it has the wide range of network with kiosk, more than 4,000 kiosks in the rural area where electricity is not available. And then they are providing the solar lantern on subscription basis to let the people have a light at night. And then the Sumino Seisakusho is a little different type of company which is producing the micro the hydro power equipment. And I think that it will also provide additional possibility of cooperation between Japanese company and the Tanzanian communities and the society.
Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwa.